Give you the glory, give you the honor, give you the adoration. We lift your name above all names. We lift your name above all kingdoms. For what you have done unto our lives, there is no man, there is no any person who do it. But God, you did it for us. But God, you did it for me. But God, you did it for us. God, you have given me the grace. You have given me the power. I bless your name. I lift your name above all names. I bow down to worship you. Take all the glory, take all the adoration. For you are the Father. Father, we need you. We need you. We need you this morning. We need you this morning. This morning. Minister to our lives. Welcome unto us. May you visit us in a mighty way. As we worship you, as we lift our hands upon you, as we bow down to worship you, as we say that there is none else like you, as we proclaim that God, what you did unto us, take all the adoration, take all the glory, take all the glory. Oh, Father, we lift you. We bless your name. We lift your name above all names. We bless your name. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno usilo? Father, in the name of Jesus, we come before you this morning. We lift your name above all names. We welcome the Holy Spirit to take on control in this service from now. May you use me as a vessel. I speak your word unto your people. May your word come and change the life of your people. May I speak according to what you say, not according to my mind, but what God you say. May you use me according to your will. May you use me, God, as a vessel today. I need you more. I need more of you. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Amen. Praise God. Amen. It's a good day that God has given us. And I glorify His name and bless His name. I thank God for the gift of life that God has granted to me. God has been faithful to my life. God has faithful That I've been doing the whole week. I've seen God on my side. So I'm Daniel Karisa. I'm a youth here in Gospel Revival Centre, Shanzu. Now I come to you live. It's an online service. Welcome. And I believe that God will bless you. So let us pray for the word. Father, bless you. I bless you. I bless you. I bless you. Bless us as I come for this word. I bring my life unto you. May you use me as a vessel, and your word bring a change into our lives. In Jesus' name we pray. Amen. So I bless the Lord for this good day. So I'm going to speak about He is calling you. He is calling you. I will use both Swahili and English. He is calling you. That's the theme of the word today. He is calling you. Who is this calling you? It's not your dad. It's not your mom. It's not your friend. It's not your wife or your husband. It's Jesus calling you. So let's go right to the word. Mark 10:46 to 52. I have a Swahili Bible here. I will read. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana bariki neno lake. So I've said that I will speak about He is calling you, and it's Jesus. Hii ni historia ya mtu mmoja alikuwa ni kipofu, anaitwa Bartimayo. Na Yesu akawa anapita, anasema kwamba wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano wake. So Yesu alipokuwa katika huduma yake, alipokuwa akipita Yeriko pamoja na mkutano wake mkubwa, katika njia pakawa na mtu mmoja aliyekuwa kipofu. Akasikia umati mkubwa ambao ulikuwa unapita na ile njia. So akauliza, ni nani huyu ambaye anapita hapa? Praise God. So he asked, who is this passing here? Sasa alipouliza maswali kwa ni nani anayepita hapa, Yesu alikuwa na mkutano mkubwa mno. Hakuna jinsi ambavyo angeweza kujua ama angeweza kumshika akasema huyu ni Yesu. Lakini akaambiwa ni Yesu anapita. So ni watu ambao walifanya kumweleza, walifanya kumwambia aliyekuwa anapita pale ni nani. Haleluya. Bartimayo aliposikia kwamba ni Yesu anapita, na habari za Yesu zilikuwa tayari zimekuwa zikisikika. Alikuwa akipita na kwenda kila kijiji akifanya miujiza, akiponya watu. Kuna vipofu walikuwa wakiona, walikuwa wana uwezo wa kutembea, walikuwa wakitembea, walikuwa wamekufa, wengine wakafufuliwa. So habari za Yesu zilikuwa tayari zimeshasikika kwa watu wengi. Haleluya. So wakati ambapo Yesu alikuwa anapita Yeriko, that's the time ambapo Bartimayo naye akasikia kwamba yule Yesu aliyekuwa akitajwa, Nilikuwa nikimsikia kwamba alikuwa akiponya, sasa ndiye huyo anapita. So it's the time kwamba nimuite. Kama nilikuwa nikisikia aliponya mtu aliyekuwa hasikia akasikia, aliyekuwa kwamba haoni ameona, basi leo hii na mimi nami nitamuita. Praise God. Inasema akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Wakati kwa nasoma maandiko nikagundua kwamba katika hali ambayo wale watu ambao wako disabled wako, huwa anatamani kwamba na yeye wakati mmoja apate tu uwezo wa kuwa sawa kama mwanadamu mwingine. Bartimayo kipofu yule muombaji kando ya njia. That's the title. Muombaji kipofu aliyekuwa ameketi kando ya njia, aliposikia Yesu anapita, so akasikia mkutano mkubwa unapita, akaamua kwamba ni Yesu anapita. Naye kusikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengine wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Akapaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alikuwa amekaa kando ya njia, kipofu, muombaji. Yaani yuko na shida ambazo, yani yeye ni kipofu na ni mtu ambaye amekuwa akiomba na kando ya njia. So hakuna venye angekuwa amepangia mtu kivyovyote kwamba angesaidika siku hiyo. Liko yeye anajua kwamba anapotoka, anapoenda pale na kuketi, kwa sababu ni kipofu, akiomba atasaidika. Akasikia Yesu anapita, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kuna situation ambayo mtu huwa umefika, kuna situation ambayo mtu umekuwa nayo kwa muda mrefu. Ukisikia tu kuna mahali kuna mwombezi unakimbia. Ukisikia tu kuna mahali ambapo kuna mtumishi anaombea watu unakimbia, kwa sababu ya hali ambayo mtu umekuwa nayo kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo aliposikia kwamba ni Yesu anapita, akapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kuna watu ambao walikuwa pale wakamkemea, nyamaza, unampigia kelele kwa nini? Nyamaza, unampigia kelele kwa nini? Lakini hawakujua kwamba huyu Yesu alikuwa huduma yake ama kazi yake ni kwamba aponye, afungue waliokuwa wamefungwa, na hata vipofu walikuwa waoni wapate kuona. Kuna watu ambao hakika ni kwamba walikuwa wanafuatana naye kila siku, but hawana, yani shida zao hazijatatulika na wako tu, but hawajaonekana mabadiliko katika maisha yao. Kuna watu ambao kanisani kila siku tunaenda, kila Jumapili tuko kanisani, lakini watu wanapoangalia maisha yetu hawajaona any change kwa maisha yetu. There is no any impact kwamba tumeokoka. There is no any change ambayo wakituangalia wataona Mungu ndani yetu. Wakituangalia, mataifa yanapotuangalia hawaoni Mungu ndani yetu. Ni kwa sababu tumekuwa tu sisi tuko ndani ya Yesu, but hatujajua kwamba kwa ndani yake kuna vitu ambavyo ni lazima tuonyeshe kwamba sisi ni wa Mungu. Bartimayo alipoita jina la Yesu, kuna watu ambao walimkemea, nyamaza, unapiga kelele. Bartimayo alikuwa na shida, akaita, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Lakini kando na kwamba watu walikuwa wengi, lakini kwa sababu hata alikuwa kama ameketi kando ya njia, na umati ni mkubwa, lakini Yesu akasikia hiyo sauti. Yesu akasikia sauti. Yaani Yesu yeye yuko mbele, Ama yuko katikati ya kundi la watu ambao wanaenda. Bartimayo ni kipofu, yuko kando ya njia na ameketi. Yaani sauti yake tayari iko chini kwa sababu ameketi. Tena yeye yuko kando na Yesu yuko katikati ya umati, lakini akamwita Yesu na Yesu akamsikia. Kuna kitu hapa. There is an act of faith here. Imani ambayo umeibeba kama Mkristo, haijalishi hata kama watu katika mahali ambapo upo wanaomba ombi moja kama lako, lakini imani yako ambayo umeibeba inabadilisha, inaleta majibu kwa maombi yako. Imani ambayo Bartimayo alikuwa nayo kwamba nitakapopaza sauti, hata kama niko kando ya njia na nimeketi, atanisikia. Inawezekana kwamba umekuwa ukiomba jambo na katika mahali ambapo upo kuna ombi moja ambalo ukiangalia kabisa watu wengi wamekuwa wakiomba. Leo unajiambia kwamba hili basi hata kama ni kujibiwa, kwanza leo tunaomba na hatujajibiwa. Lakini the act of faith, the level of faith ambayo uko nayo itafanya Mungu akiwa mbinguni anakusikia. Walipomnyamazisha, nyamaza, anapiga kelele. Kumbe Yesu alikuwa amemsikia. Wakasema ni nani? Mwiteni. He is calling you. Kuna huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, lakini unapojaribu kueleza kwa watu ambao miongoni mwako kwamba jamani, mimi vile najiona ni kwamba niko na ni kwa situation fulani nilipata pata. Inaweza kuwa nimekaa nikaona tu nimeletwa picha ya kitu fulani, ama inaweza kuwa nimelala nikaona kitu fulani, nisaidieni hili nini. Wale wenzako ukijaribu kuwaelezea kwamba haya ni ya kawaida, but there is something in you ama tukiangalia wewe mwenyewe ni kwamba hii si kitu cha kawaida. Hii ndoto haiwezi kwa kawaida, ndoto za kila siku hivi, ama nimekaa tu tayari nione nimetegwa tu. Sasa watu ambao uko nao miongoni mwao wanakwambia haya ni mambo ya kawaida. So the ministry in you, kile kitu ambacho kiko ndani yako, wamekwambia wewe tulia, hata sikubabaishe, yani ni kwamba tulia, wala kizima. But kwa sababu Mungu alikuwa, wakati wa Mungu umefika wa kubadilisha ama wa kukuinua ama kufanya kwamba kilicho ndani yako kichipuke, atakuita na hakika katika hiyo hali ambayo uko bado Mungu atakuinua na atakufanya kwamba lile kusudi la Mungu litendeke, linatendeka kwa maisha yako. Kusudi la Mungu lilikuwa ni kwamba siku hiyo Bartimayo ilikuwa ni aone, hata kama watu walikuwa wanapiga kelele, but kwa sababu kusudi la Mungu, kusudi ya mwanadamu yako, makusudi ya mwanadamu yako. Mwanadamu anaweza kuambia kwamba wewe hata wewe unafanya ni kama unapoteza wakati, but kusudi la Mungu liko. Kusudi la Mungu ni kwamba alikuwa Bartimayo amuite, na hata kama Bartimayo asingemuita, lakini siku hiyo ni kwamba Bartimayo lazima apone. He is calling you. Sijui ni hali gani ambayo uko. Umekuwa kumuita Mungu ama umekuwa ukiona aibu kuita. Basi leo ujue kwamba he is calling you. Na anakuita kwa sababu majibu ya maombi yako atimize. Na ile haja moyo wako aitimize. Usisikize watu wanasema nini. Usikilize jamii inasema nini. Angalia Mungu. Bartimayo angekuwa alisikiliza watu, ama angekuwa yeye alisema kwamba angeogopa tu akasema hey, watu ni wengi, siwe hata hapa nikaita hapa sitasikika. Asingeweza kupona. Alipomuita Yesu, Yesu akasema, walipomwambia kwamba nyamaza, Yesu akasema ni nani huyu? Akasema muiteni. Alipoitwa, alipokuja, Yesu akamwambia unataka nikufanyie nini? Akasema nataka tu kuona. Na alijua kwamba akipata kuona hata kuwa kipofu tena, na wala hata keti kando ya njia tena, wala kuombaomba tena. Mungu anakuhitaji leo. Afanye neno moja tu kwako na mambo yako yawe sawa. It's only one word. Mungu anakuita uje umweleze shida zako, neno moja tu na mambo yako yapate kuwa sawa. He is calling. Mwezi wa 5 huu, in the situation Ambao umekuwa kwa muda mrefu, kwa wale ambao umekuwa kwa muda mrefu, maombi ambayo umekuwa ukiomba kwa muda mrefu hadi umekata tamaa, nimekuja leo nikwambie kwamba He is still calling you. Usichoke. Hata kama umekuwa ukivunjika moyo, usichoke. Jaribu tena. Jaribu tena. He is calling you. Sema kwamba sikio lake yeye si zito hata asiweze kukusikia. Kando na kwamba kulikuwa na umati mkubwa wa watu, kelele nyingi, ile crowd yote, nduru zote, kelele zote, but bado alimsikia. He is calling you today. Have faith in him. Have faith in him. Trust in the Lord kwamba yeye Mungu yuko na neno moja tu kwa ajili ya maisha yako na abadilishe situation yako. Sasa kuna zaidi ya hapo sababu ya wakati. But nataka kuambia kwamba do not allow anybody to silence your voice when you call upon the name of the Lord. Usiruhusu mtu akunyamazishe. Usiruhusu mtu akwambie kwamba ufanye lolote. Bora unapojua kwamba unafanya kwa sababu ya makusudi ya Mungu, do it. Obstacles zitakuja kwa hiyo njia ya wokovu, but usiruhusu mtu akunyamazishe, because God is calling you today. In the name of Jesus. Father, we thank you. Asante Yesu. Bwana, hata mimi leo nimejua kwamba hata kwa shida hii niliyo, Baba Mungu, sitoruhusu kamwe nitoke njiani. Sitoruhusu kamwe Baba ninyamazishwe na wanadamu. Sitoruhusu kamwe nionekane kwamba Mungu sifanyi lolote. Ninajua Mungu, wewe unayeona maisha yangu, una lengo na kusudi kwa ajili ya maisha yangu. Najua Mungu unayeona maisha ya mpendwa huyu, una lengo na kusudi ya maisha yake. Utakaponiita Mungu nitaitika. Baba, nitakuita, maana maadamu ninajua Mungu utaniitikia. Na si Mungu tutakuita, maana tunajua Mungu unasikia. Asante Yesu. Asante wewe. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Liseme, litaje, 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 liseme, litaje. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa neno lako hili. Nimejua Mungu unaniita hata Baba, nijapochelewa, nijapoudhika, nijapoonekana kwamba Mungu nimevunjika moyo, nimejua Baba hakika unaniita. Nijapoona kwamba Mungu imechelewa Bwana kunijibu, nimejua Bwana unaniita.
Utukufu ni kwako na heshima ni kwako. Karibu Bwana, chukua nafasi ya kwanza. Ibada hii alika uwepo wako. Watu wako hawa Mungu wamesikia neno lako. Wewe Mungu, karibu. Jua Baba umetenda jambo juu ya maisha yao. Asante kwa kulitumia vya ajabu. Kwa jina la Yesu Baba tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Basi Mungu awabariki sana. Tazama, Mungu akubariki kwa wakati wako huu umeshiriki ibada hii. Na sisi leo tunakualika kwa ibada yetu hapa Shanzu, barabara ya kuelekea Malindi Mombasa. Shuka kwa sisi inaitwa wote hapo, hatuko mbali. Karibu na tubarikiwe pamoja. Amen. Shalom, shalom.